Tunaenda kupata historia fupi kuhusu kitabu hiki cha Yohana. Kitabu hiki cha Yohana kiliandikwa na Yohana mwenyewe kuanzia mwaka 80 mpaka 95. Na kitabu hiki kiliandikwa baada ya Yesu na kinamtambulisha Yesu kuwa ni mwana wa Mungu. Injili ya Yohana ni injili ya kipekee kati ya injili nne. Ina rekodi mengi kuhusu Yesu, huduma za Yesu katika Yuda na Yerusalemu, ambayo injili nyingine tatu zimeacha, na kufafanua kwa ukamilifu kwa habari za Yesu na utu wa Yesu. Tunaenda kuona fafanuzi za sura chache ya kitabu cha Yohana, sura 9, ambayo sura ya kwanza inaongelea kuhusu namna neno lilivyofanyika mwili katika sisi binadamu, na sura ya pili inaongelea kuhusu muujiza wa maji kufanyika divai njema, na sura ya tatu inaongelea kuhusu Nikodemu ambaye alikuwa Mfarisayo ambaye aliyemtembelea Yesu wakati wa usiku, na sura ya nne pia inaongelea kuhusu mwanamke yule ambaye alikuwa hajiwezi kwa miaka 38, na sura ya tano inaongelea kuhusu Yesu na mwanamke Msamaria katika kisima cha Yakobo, na sura yetu ya sita inaongelea kuhusu Yesu kuwalisha watu 5,000 ambao watu hao kwa idadi hiyo ni idadi kubwa.